Naitwa Stefano Saidi, ni mchungaji wa kanisa la Calvary Prayer. Ukipenda kuniita unaniita Bishop Kamanda Stefano Saidi Muhani. Sema amen. Haleluya. Tupo kwa ajili ya kutangaza ufalme wa Mungu. Luka 13:6-9 inasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katikati ya shamba lake la mzabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunza shamba la mizabibu,
Nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Mungu libariki neno lako katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Mtu mmoja na aseme amen. Hii ni Injili ya Luka Mtakatifu. Alikuwa akizungumza habari za Yesu, na Yesu alikuwa akizungumza kwa mfano. Na katika Biblia mara nyingi Yesu alizungumza kwa kutumia mifano. Lakini mifano ambayo Yesu alikuwa akiitoa ilikuwa inalenga juu ya kutangaza ufalme wa mbinguni. Hapa anazungumza mfano, anasema palikuwa na mtini umepandwa katika shamba la mizabibu, lakini ule mtini ulikuwa hauzai matunda. Hebu sema ulikuwa hauzai matunda. Sema ulikuwa hauzai matunda. Takriban miaka 3 anaenda anatafuta matunda kwenye ule mtini, anakuta hakuna matunda. Akafika akamwambia mwenye shamba, Bwana, huu mti tangu tumepanda hatujawahi kupata tini. Sasa hebu tuukate, maana hata unaharibu hali ya shamba. Yule mwangalizi wa shamba akamwambia, Bwana, nakusihi usiukate, uache mwaka huu tuumwagilie mbolea samadi, pengine utazaa. La kama mwaka huu hautaweza kuzaa, basi ndipo ukate. Yule mwenye shamba akasikiliza akasema, okay, sawa, nitauacha huu mtini na nitauacha mwaka huu, na usipozaa mwaka huu nitaukata, ila ukizaa nitaendelea kuutunza katika bustani yangu. Sasa nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni tarehe ya 3 ya mwezi wa kwanza, mwaka bado ni mpya kabisa. Yaani kama ni makaratasi ya mwaka bado yanaendelea kupambuliwa pambuliwa, kwa sababu bado mwaka ni mpya, haujamaliza hata wiki. Ni siku ya 3 tangu tumesherekea sikukuu ya mwaka mpya. Tumesherekea sikukuu ya mwaka mpya kwa sababu Mungu ametuacha hai, ametupigania, ametuacha hai. Tumemaliza mwaka wa 2023, tumeingia mwaka wa 2024. Lakini sio wote tulioingia mwaka wa 2024 kwa sababu tulikuwa tunatenda mema mbele za Bwana. Wengine tumeingia mwaka wa 2024 kwa sababu ya nafasi ya mwisho. Hebu sema nafasi ya mwisho. Hebu sema nafasi ya mwisho. Sema nafasi ya mwisho. Mungu aliyaona matendo yako, aliziona njia zako, aliona jinsi ambavyo unapita katika njia zisizofaa. Akafikiria akasema, huyu mtu anaendelea kuishi hana faida, kanisani hayupo, msikitini hayupo, hayupo mahali popote. Zaidi ya yote mwingine ni Kazi yake ni kuloga usiku kucha, yeye kazi yake ni kuloga. Wenzake wamelala, yeye kazi yake ni kuloga. Lakini Mungu akasema huyu mtu hana faida kwangu, pamoja na uchawi wake, ngoja nimuache. Sasa nani aliyesababisha hata huyu mtu akaachwa, hali ya kuwa ni mlevi, hali ya kuwa ni mzinzi, hali ya kuwa ni mchawi, hali ya kuwa anachukua wake za watu? Haleluya! Manake ni kwamba Mungu amekuacha ili kwamba uwe na maisha ya matengenezo. Mungu hajakuacha ili uongeze kuwa na mbinu za kufanya. Maana kuna ubunifu wa dhambi. Kuna watu wengine wanakuwa wabunifu wa dhambi, yaani mtu anabuni dhambi mpaka shetani mwenyewe anasema hii dhambi sijui, hii ni ya huyu, hii ni ya kwake binafsi. Yaani mpaka shetani mwenyewe anasema hapana, hii bwana utanisamehe, hii bwana, hii umejiongeza, kongole. Shetani anakupongeza kwa sababu umejiongeza, kwa sababu ya ubunifu wa dhambi zako unazozifanya. Lakini Mungu kwa neema yake akasema hapana, usikate huo mti, uachwe huo mti, pengine utabadilika. Haleluya! Kuna mtu ananisikiliza jioni ya leo. Kuna mtu mmoja ananisikiliza jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Aliposema ukate huu mti, yule bwana mtunza shamba akasema no, usiukate. Watumishi wa Mungu wanaomuomba Mungu katika nchi ya Tanzania, wanaomuomba Mungu katika kijiji cha Makanya, huwa wana maombi haya: Mungu irehemu Makanya, Mungu isamehe Makanya. Si kwamba wajui maovu yanayotendeka Makanya, si kwamba wajui dhambi zinazofanyika katika mji huu. Makanya inanuka dhambi. Watu wanachukuliana wake kweupe, watu wanachukuliana waume kweupe. Ngoja nishuke kidogo nianze kuhubiri. Haleluya, haleluya. Yaani mtu na rafiki yake wameshibana kabisa, lakini anamgeuka anaenda kutembea na mke wa rafiki yake.
Ongea.
Lakini mtu kama huyu huwa humkosi kanisani, humkosi kwenye nyumba za ibada. Na wengine wamepewa vyeo kule, wanaitwa wakubwa, lakini kumbe ukubwa wao ni kwa ajili ya kubadilisha wake za watu. Kumbe ukubwa wao ni kwa ajili ya kuchukua waume za watu.
Hata wanaofanya kazi.
Acha mke wa mtu ni sumu, acha mume wa mtu. Sema amen. Sema amina, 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 amina. Haleluya. Alafu sasa shetani alivyokuwa mjanja sasa, niseme nisiseme? Wewe kijana unisikilize, wewe binti unisikilize. Kabla hujaolewa ulikuwa ukienda ukiposa wanakataa. Umeposa fulani amekataa, umemposa fulani amekataa, umetangaza ndoa, umeshaoa. Sasa ndio wanakujia sasa, wanakuja sasa. Unakumbuka zamani uliniambiaga kwamba unanipenda? Nilikuwa nakupenda. Sasa ule mpango umeahirisha. Mwambie wa mpango nimeahirisha kwa sababu nimeoa. Haleluya. Shetani, nisikilize. Shetani kazi yake ni kukuharibia. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake shetani ni kuhakikisha kwamba anakuharibia. Anakuharibia siku yako, anakuharibia furaha yako, anakuharibia kila kitu cha kwako. Lakini leo ninatangaza habari za Mfalme Yesu. Mfalme Yesu unapompokea katika maisha yako, yeye anakubadilisha, yeye anabadilisha maisha yako, anaondoa dhambi, anaondoa kiu ya ulevi, anaondoa kiu ya uzinzi, Nisikilize. Pengine maisha yako unaonisikiliza jioni ya leo yamegubikwa na hali ya ushirikina. Na wachungaji Makanya, watu wengi sio wachawi, ila wana uchawi wa aina moja. Asilimia kubwa ya watu wa Makanya wana uchawi wa aina hii. Ni useme nisiseme? Ni useme nisiseme? Baba yangu pale anasema nikifanyaje? Nikandamize nisikandamize? Haleluya! Uchawi wa Makanya ni huu. Amekuona una ndoa yako nzuri, ama una duka lako zuri, ama una biashara yako nzuri. Anachokifanya, anasafiri, anaenda Muheza, Tanga, anaenda sijui Handeni, anaenda si kwa Dikwazo, sijui kwa nani. Anafika pale kwa mganga, anamwambia mganga, fulani pale